Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Kiasi kikubwa ndio mchezo ambao utaakisi hata mchezo wa marejeano utakuwa ni wa namna gani. Simba wanaelewa umuhimu wa huo mchezo, kama kuna matokeo mazuri ambayo wanaweza akayapata kwa kiasi kikubwa utarahisisha kazi hata kwa mchezo ambao watakuja kucheza Dar es Salaam. Lakini pia Galaxy wanajua kama wataruhusu kupata matokeo yoyote ambayo sio rafiki kwao, kuna namna ambayo kazi yao itazidi kuwa ngumu zaidi wakiwa ugenini. Kwa hiyo kwa mazingira hayo obvious inatengenezeka kuwa lazima iwe game ngumu, japokuwa Galaxy ligi yao kwa siku za hivi karibuni imekuwa haiendelei, lakini bado lazima u appreciate hiyo ile raundi ya kwanza kabisa, tuseme preliminary round walifanikiwa kupita. Kwa hiyo sio timu ambayo unaweza ukaichukulia kirahisi hivyo, na advantage kwa Simba ni kwamba kocha wao Gomez tulimsikia alikuwa akiongea siku za nyuma kidogo kwamba amewafuatilia vya kutosha, anajua wanacheza namna gani, anasema wana wachezaji ambao wanaonekana wapo aggressive sana. Ile mipira ya kugombania, wana uwezo mkubwa wa kugombania hiyo mipira kutokana na wachezaji wao wengi wana nguvu, lakini hata technically wana wachezaji ambao wapo bora sana. Kwa hiyo kwa kiasi fulani hata kama hawajacheza ligi kwa siku za hivi karibuni, lakini bado unaona Gomez ana hiyo advantage ya kwamba kwa kiasi fulani amewafuatilia japokuwa kwenye video, lakini bado inabaki kuwa ni advantage. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, na kwa mazingira hayo ndio inatengenezeka kuwa lazima mechi iwe nzuri na yenye ushindani kwa kiasi kikubwa.
Amagila, umemsikia kocha wa Jwaneng Galaxy
Unajua mimi naamini kila mechi ni mechi mpya.
Maana anasema Simba hajaona video za Simba katika dunia hii, mind game hii. Simba
Sijui kama amesema ukweli au tu ametudanganya tu hapa, anataka mind game zake.
Ndiyo.
Lakini mimi naamini kila mechi ni mechi mpya. Kila mechi ina mahitaji yake. Aliyejiandaa vizuri kimwili, kiakili, kimbinu na kiufundi, nafikiri ndio mara nyingi huwa of course kwenye mpira wanasema angalau unakuaga na kabahati fulani, kwa sababu unaweza ukadominate wewe ukatengeza nafasi wewe, alafu ukafungwa hata goli la kujifunga tu unafungwa wewe. Kwa hiyo that's football. Ila bahati mara nyingi haichezi mara kwa mara. Siku zote tunasema hayo maeneo ya kiakili, kimwili, kiufundi na kimbinu, kama unakuwa wajiandaa vizuri unakuwa na nafasi kubwa sana ya kupata matokeo. Gomez amesema ameiona video. Inasaidia sana angalau ujue kiasi fulani unaenda kupambana naye, nguvu yake iko wapi, udhaifu uko wapi, lakini unatamani ungekuwa umeiona zaidi hata ya mara mbili mara tatu. Ukiangalia tu mara moja sio sana, lakini ukiangalia zaidi ya mara mbili tatu nne unakuwa unajua, kwa sababu ukitaka kujua pattern za timu unaweza ukaangalia mara moja hivi ukasema timu fulani inacheza aina fulani ya football, ukaenda kuiangalia mechi nyingine unakuta kitu tofauti, lakini ukiangalia kama mara tatu hivi kuna pattern unaziona zinajirudia rudia, jinsi watu wanavyoanza kuanzia nyuma, wakifika kati wanakuwa namna gani, wanakuwa square, wanakuwa vertical, wanakuwa vipi, wakifika mbele pia wanakuwa namna gani. Kwa hiyo ukiangalia zaidi ya mara mbili mara tatu kuna vitu vitakuwa vinajirudia rudia uwanjani. Kwa hiyo utajua okay, hao wanacheza hivi, mchezaji fulani huwa anapenda kwa maeneo fulani kwenye kupokea mpira. Na Gomez nafikiri ilikuwa ni kati ya Ijumaa au Alhamisi, nafikiri Ijumaa au Alhamisi wakati tumemhoji Alhamisi nafikiri.
Alhamis.
Ya aligusia kitu kimoja kwamba Wabotswana ni kwamba wanapenda sana kumove sana between the lines. Between the lines ni eneo ambalo lipo katikati ya safu ya kiungo na safu ya ulinzi. Yaani manake wanapokuwepo akina Joash na wanapokuwepo akina Luanga katikati yao pale, ile ndio inaitwa between the lines. Na ndio aliposema Gomez kwamba ile ni eneo ambalo wanapenda sana kumove around pale, yani anakuja mwingine anatoka mwingine anatoka, kwa anakuwa na wachezaji wengi, na akasema pale ni eneo ambalo ataangalia jinsi gani ya kuwa control.
Na hata mpira wa nguvu pia.
Yeah, kwa hiyo kwenye kuwa control maana yake sio tu labda, maana mtu akisema kuwa control ni neno pana sana. Unaweza uka control eneo hilo kwa kufanya nini? Maana yake kwa viungo wako kuwa compact sana, baina ya kiungo mmoja na mwingine kusio na space kubwa, maana yake pasi ambazo za mbele zinakuwa hazipiti. Lakini kwa control kwingine ni kwamba mstari wa kiungo na mstari wa ulinzi lazima wawe compact sana, maana yake hakuna hiyo space hapo. Kwa Utalazimisha labda namba 10 ama viungo washambuliaji wa hiyo wa timu pinzani wanakuwa hawezi kulishambulia hilo eneo, lakini kucontrol namba 3 ni kwamba itabidi yani wana press sana juu. Kwa kama atakayeanza center forward, maanake viungo wanafuata na safu ya ulinzi inafuata. Kwa suluhisho peke yake labda ni ball in behind nyuma. Kwa labda utahitaji aishi pia awe alert sana, awe active sana, kwamba chochote kinachukua nyuma safu yake ya ulinzi anaenda anakisweep. Kwa ni kitu ambacho kinafanyika uwanja wa mazoezi. Kukiandaa ni kitu kimoja, kutekeleza uwanjani ni kitu kingine tofauti. Kwa unaweza kukutana na mchezaji ambaye ni clever, hata ukafanya hivyo anaweza tunasema akaufanyaje ule mpira akaupelemba fulani hivi afu anatoka katika maeneo kama yale, kwamba akauchezea chezea huyu anatoka. Lakini sio tu yani wataangalia jinsi gani ya kudefend Simba, kwa sababu muhimu ni kurudi pia na mtaji nyumbani. Kwa hiyo na wenyewe pia anaweza akatengeneza vipi nafasi kufunga magoli.
Yeah, tuwasikie upande wa Simba. Erasto Nyoni huyu hapa.
Mechi ya kesho tunaomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama ili tuweze kutupa karata yetu ya kwanza. Lakini pili, tunawaheshimu wapinzani, lakini sisi tumejiandaa ili kuja kupata matokeo. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wote, wanasimba wote, sala zao na dua zao zote zianguke kwetu ili tuweze kuamka salama na tuweze kufanya vizuri katika mechi ya kesho. Kwa kweli hali ya hewa ni kweli sio nzuri sana na wala sio mbaya sana, hali ya hewa kama Dar es Salaam, lakini kwa sababu sisi tumekuja siku mbili au tuseme tumekuja jana na leo, tutaweza kukabiliana nayo, lakini hali sio kwa kweli sio nzuri ya kusema kwamba kama Dar es Salaam huko imezidi kidogo, hali ilikuwa ipo tight kidogo, hali ya hewa inakaba. Lakini vile vile sisi tumejiandaa kivyovyote, kwa sababu tunaamini kwamba kazi ya mpira mazingira yanakuwa tofauti, kwa hiyo tunakabiliana na kila aina ya mazingira. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kuwa na focus, na tuna focus hiyo kuweza kesho tuamke salama tuweze kupambana katika mechi ya kesho, tuhakikishe kwamba tunapata pointi tatu. Maana kikubwa tulichokuja huku ni kuja kuchukua pointi tatu, lakini sio kwamba tunawadharau wapinzani. Wapinzani wako vizuri, lakini na sisi tuko vizuri. Kwa hiyo timu yote ambayo ilijiandaa inaweza kupata matokeo kesho.
Haya, timu yoyote iliyojiandaa inaweza kupata matokeo kesho. Na kwa upande wa uongozi wa Simba alikuwa anafanya hapa mawasiliano na mwenyekiti wa bodi ya club ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu hiyo ya Simba Try Again, anasema hapa kwamba wako vizuri, wako vizuri sana, hakuna shaka kabisa, tuko vizuri sana. Kwa hiyo cha msingi sisi tunachosubiria ni dakika 90 tu zitasemaje huko Botswana. Lakini Pawasa hapa yeye kuna neno amewapatia Simba kwa ufupi sana. Pawasa, karibu sana Boniface Pawassa, mkongwe huyo.
Niseme tu obviously mchezo utakuwa mgumu, sio mchezo rahisi, sio mchezo rahisi kwa maana kwamba kwanza tunakwenda kucheza katika mazingira tofauti, lakini pili niseme tu ni mchezo ambao Simba unaenda kucheza na timu ambayo takriban miaka mitatu minne hatujawahi kucheza na timu za Uswatini hapa Botswana, Swaziland, Lesotho, lakini ni dhahiri shahiri kwamba mpira umebadilika sana, mpira umebadilika sana. Kwa hiyo mimi niseme cha kwanza ni lazima tuwe tuna mechanism ya game approach. Mechanism ya game approach yetu ni kwamba ni lazima tujitahidi tusipoteze mchezo, lakini pia vile vile tusiruhusu magoli. Lakini mimi naamini kwa ubora wa kikosi cha Simba, experience, exposure walioipata kutoka mwaka jana inawapa nafasi, inawapa credit ya wao kuweza kutoka na matokeo mazuri, lakini sio matokeo tu kwa mdomo, ni lazima wachezaji wafanye an extra work on the field. Lakini mimi naseme tu kwamba nimeona game approach ya mwalimu Didier Gomes, naamini atakuwa akawafuatilia. Uzuri ni kwamba anaristi mtu anayesoma timu wa timu ya Simba anatoka upande huu mwa South mwa Africa, Zimbabwe. Kwa hiyo naamini ana experience ya kutosha na hizi timu za
Haya, ana experience ya kutosha, lakini Simba katika miaka ya hivi karibuni katika mechi zao walizocheza na timu ambazo zinatoka katika ukanda huu wa kusini mwa Afrika, matokeo yao hayajawa mazuri sana kwenye mechi za ugenini, Kaizer Chiefs, FC Platinum, bila kusahau UD Songo. Kwa hiyo safari hii inawezekana wakafanya tofauti na vile ambavyo sisi tumeishi na hiyo records, sababu records nao pia si ya kuichukulia poa eh?
Yule jamaa pasa na kukumbusha wana analyst ambaye anatokea ukanda huo pia.
Sawa, ni kweli, ni sahihi, ndio maana nikasema hivyo kwamba safari inawezekana ikawa tofauti na vile ambavyo tumezoea. Ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania, NBC Premier League, leo michezo miwili ikipigwa katika viwanja viwili tofauti tofauti. Pale Kaitaba, Kagera Sugar wakiwaalika Mbeya City, Suluhu tasa hii hapa 0-0, lakini Geita Gold wao wakienda sare ya kufungana goli 1-1 na Mtibwa Sugar, na magoli yenyewe yalikuwa kama hivi.